Wasanii wanafahamu kwamba muziki ni dhambi?
Wanajua. Wasanii wanajua.
Diamond atakubali kutubu kweli?
Eh? Ah, mbona mapema tu. Yule kafanya madhambi kuliko Michael Jackson. Na anaweza kuacha na akatubu akawa shekhe.
Diamond akawa shehe.
Eh. Kwani ushehe sikusoma? Kwa hiyo anaweza akatubu akafanya ibada. Kuna klipu yake moja alisema, kuna watu walikuwa wanamuhoji nyie nyie. Bwana sasa imekuwaje? Umesuka hivyo? Akasema mimi jamani, msinione hivi, mimi nina akili zangu timamu. Huu mwaka wa tatu mimi nina swali laka vipindi vitano sijaacha kuswali.
Alisema kwamba anasali swala tano.
Mwaka wa tatu kutoka nianze, alisema. Unakumbuka hiyo? Niliona nikasema ah, alhamdulillah, kwa sababu ibada huwa ina tabia ya kumsogeza mtu kwa Mungu. Kuna mtu mmoja akaacha mziki anaitwa 50 Cent. Sasa hivi kaacha yule, anacheza movie. Unafahamu vizuri? 50 Cent mambo yake ulikuwa unayaona? Ushaona vizuri? Kwa mfano yule mwanamuziki anaoitwa Shaggy.
Shaggy.
Shaggy. Yule nyimbo zake ni matusi tena, anasema Mungu ni mwanamke, hakuna Mungu, Mungu zikafanyaje? Sawa. Yule akisema naacha, narudi kwa basi Allah, ile siku anasema nimeacha yote yale madhambi yote, Mungu anabadilisha yanakuwa kheri, ndo Qur'ani inasema.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania. Kidini muziki ni dhambi, si ndio Sheikh Hija?
Naam.
Wasanii wanafahamu kwamba muziki ni dhambi?
Wanajua. Wasanii wanajua. Umeshaelewa vizuri? Ndio maana wapo wanamuziki wakiimba, wakimaliza wanaenda kufanya ibada, kwa sababu wanajua kuna Mungu na dunia, unajua ile. Na wengine wamejenga misikiti. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, Mungu anasema mtu mwenye kufanya jambo dogo Allah ataenda kumuonesha. Kwa hiyo wakati wanaimba imba, wakimaliza warudi kwa Mungu, kama wakishapata miji pesa ami nini, waache tena wafanye. Michael Jackson ameimba mziki, mwisho akataka kusilimu, akasema mimi sasa naacha mziki, nataka ninunue eka 1000 Katari nijenge msikiti mkubwa kuliko wa Maka. Manake alijua kuna mziki alafu kuna Mungu. Unaona vizuri? Kwa hiyo kwa mujibu wa dini, mziki ni mziki, dini ni dini. Wale wako kazini, lakini na ndio maana wanamziki wengi sasa hivi wanaimba afu wanafanya mabiashara, sijui anafungua maviwanda ya matofali, sijui manguo, masimu, baada nimeacha, wako katika maduka wanajua. Ushafahamu eh? Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe madhambi yote.
Diamond atakubali kutubu kweli?
Eh? Ah, mbona mapema tu. Yule kafanya madhambi kuliko Michael Jackson. Eh? Wewe unamjua Michael Jackson vizuri? Kuna mtu mmoja akaacha mziki anaitwa 50 Cent. Sasa hivi kaacha yule, anacheza movie. Unafahamu vizuri? 50 Cent mambo yake ulikuwa unayaona? Ushaona vizuri? Kwa mfano yule mwanamuziki anaoitwa Shaggy.
Shaggy.
Shaggy. Yule nyimbo zake ni matusi tena, anasema Mungu ni mwanamke, hakuna Mungu, Mungu zikafanyaje? Sawa. Yule akisema naacha, narudi kwa basi Allah, ile siku anasema nimeacha yote yale madhambi yote, Mungu anabadilisha yanakuwa kheri, ndo Qur'ani inasema. Sawa. Diamond kweli anafanya mambo, lakini bado hajafikia watu wanaofanya madhambi. Na anaweza kuacha na akatubu akawa shekhe.
Diamond akawa shehe.
Kwani ushehe sikusoma? Kwa hiyo anaweza akatubu akafanya ibada. Kuna klipu yake moja alisema, kuna watu walikuwa wanamuhoji nyie nyie, bwana sasa imekuwaje? Umesuka hivyo? Akasema mimi jamani, msinione hivi, mimi nina akili zangu timamu. Huu mwaka wa tatu mimi nina swali laka vipindi vitano sijaacha kuswali.
Alisema kwamba anasali swala tano.
Mwaka wa tatu kutoka nianze, alisema. Unakumbuka hiyo? Niliona nikasema ah, alhamdulillah, kwa sababu ibada huwa ina tabia ya kumsogeza mtu kwa Mungu. Unaona, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa kuwa anaswali swala ina tabia ya kumkataza mtu maovu na kumsogeza karibu na kwa Mwenyezi Mungu, inamsogeza inaacha.
Kwa hiyo sasa kutoka hapo, kwa hiyo mwenyewe atakuwa anafanya kazi, anaswali, anatoa sadaka, mara zaka, mara anapaua misikiti, mara anafanya yani kidogo kidogo. Na katika kuacha, mtu aache siku moja, bwana mwandishi. Ushafikia, unafahamu vizuri?
So pap,
Hakuna mtu huyo. Yani anaacha hiki, naacha hiki, kama alikuwa anavuta shisha, anaacha shisha, na kidogo kidogo, kwa sababu yale mambo, ile si dunia kaka, dunia tamu.
Dunia tamu.
Dunia si tamu. Kwa hiyo katika kuiacha, naacha mdogo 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 mpaka unarudi. Ndio Mungu kaelekeza hivyo. Mtu akibadilika, taubatan nasuha, fanyeni toba zile za ukweli, asa rabbukum ay yukafira ankum sayiatikum. Unaona Mungu anasema fanya toba ya kweli, Mungu anasamehe yale madhambi, anaacha. Tubu ila Allah taubat asa rabbukum, Mwenyezi Mungu Mola wenu, ay yukafira ankum sayiati, akakusameheni madhambi, wa yudkhilukum janna, na atakuingizeni kwenye pepo. Kwa hiyo mtu afanye madhambi, sio wewe kafiri unakwenda motoni kwa mambo hayo. Mtu aambiwi hivyo, hata awe mshenzi vipi. E bwana, kweli unafanya, lakini Allah haya hataki.
Unamwambia taratibu.
Ndo Mtume alivyotumia. Mtume aliwakuta watu wanafanya madhambi makubwa, akawalingania kidogo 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 kidogo, umeona eh? Mpaka na wao. Kwa hiyo mwanamuziki hata anavaa chupi hivi anacheza uchi, sio atukanwe. Mwambie bwana, kweli hii ndo kazi yako, lakini bwana Allah hii hataki. Sasa sogeza basi, vaa mpaka umu. Na ukimwambia kiki, mbona sisi watu ukituambia kwa hekima watu wanafuata? Ushafahamu eh? Na ndo dini inavyotaka, usikemee, unataka uwaambie watu kwa upole. Mmoja mimi nishakwenda pale Wasafi.
Uona pale.
Nilipokwenda pale tukatoa mada, yule mwendesha kipindi pale Wasafi akanambia, "She, unapenda uonane na nani?" Sawa. Nikataja watu ambao nataka nionane nao. Na wakasema kwa nini? Nikawaambia hawa wao wanakubalika katika hii nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo wale ukiwa hawana hela, lakini ukiwaambia wana uwezo wa kufikisha kwa watu wenye pesa. Umeelewa vizuri? Wao moja katika hao nilimwambia mimi nataka nionane na mtu anaitwa Ricardo Momo. Na nilionana naye. Ushafahamu? Kwa hiyo sio kwamba wana mapesa, lakini wao wana uwezo wa kumwambia mtu bana, kuna jambo la Mungu hili nimefuatwa na shekhe. Umefahamu vizuri eh? Sisi hatujulikani, lakini wale wanajulikana. Kwa hiyo tumia wewe cheo chako, mimi nataka misaafu 100 mfano, au nataka vitabu kadhaa, tumia wewe kwenda kwa fulani. Nilikuwa na. Kwa hiyo ndo hivyo ndio mambo yako hivyo.
Hivi kuna muda ukikaa huu unasikiliza nyimbo za wasanii hawa, ama kwamba bwana ni bwana sitaki kabisa?
Ukitaka kuhadisia uchawi sharti usome. Nafahamu. Nyimbo hizi ukizisikiliza hizi, tena sasa hivi ndo nyimbo zenyewe matusi matupu. Na hata nyimbo na ndo zinafunguliwa zinapitishwa mwenye maredio si manini. Sasa zile unazisikiliza ili upate cha kusemea. Jamani, kuna nyimbo fulani wametaja matako, ni nyimbo fulani wametaja korodani, sijui makende. Sasa ndo unafikisha, kumbe umeona vizuri. Ukitaja ndo watu wajua kumbe bwana anafuata. Ushaona? Huwezi kusema nyimbo fulani sijui inaitwaje. Sasa unataja kitu akachi hakipo.
Yaani kwamba utasikia bwana Diamond anaimba matusi, wimbo hujausikiliza.
Haiwezekani sasa. Kaimbaje? Si kataja hivi hivi, ushafahamu. Mwisho wanaswihi wa Tanzania. Hakuna kitu kizuri kama kufanya uadilifu. Yaani nchi kuharibika, jamii, watoto, wazee. Siku hizi wazee wanakuambia wazee mwisho Chalinze, una maadili. Sasa kama uzee mwisho Chalinze ni nini sasa? Si ujinga huo? Eh? Wewe na Mungu anayesema kweli nani? Eh? Kwa hiyo yote yamekosekana kutokuwa na maadili. Mimi nilikuwa na waswihi na wanasi wachungaji, baada ya kukemea sana, wafundishe maana ya maadili.
Wachungaji wafundishe maadili.
Na mashehe wajitahidi kusomesha masomo ya maadili. Uadilifu ni nini? Unajua mtu ukiwa muadilifu kuna vitu unavipunguza, madhambi unapunguza, ushafahamu eh? Kuna vitu vya kishetani shetani unapunguza, vyote unapunguza ukiwa una tabia ya uadilifu. Wizi pia hapana, bwana Mungu hataki. Milioni 50 Unaweza ukachukua talaki tu, ushafahamu vizuri. Yaani ule uadilifu ukiwepo, kheri inapatikana, haya mengine yote yanakuwa hivyo.